Hali gani mtazamaji wa TV1 popote pale ulipo, karibu katika TV1 Habari. Jina langu naitwa Agnes Skaonga na miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha bajeti kuu ya serikali ambayo ni shilingi trilioni 29.5.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi linasema idadi ya watu walioondolewa makwao kwa sababu ya mizozo imepanda maradufu. Na watu 6 wameuawa na 50 kujeruhiwa katika vurugu zilizozuka kati ya walimu na polisi. Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza na habari za kitaifa. Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha bajeti kuu ya serikali ambayo ni shilingi trilioni 29.5 kwa kupigiwa kura, wakati wabunge wa kambi ya upinzani wakitoka nje huku wakiziba midomo yao kwa karatasi na plasta, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kutoridhika na vikao vinavyoendeshwa na Naibu Spika Dr. Tulia Ackson.
Katika vikao vya bunge la 11, wabunge wa vyama vya upinzani wamekuwa wakisusia vikao hivyo kwa takriban siku 23, ambapo mara baada ya naibu spika Dr. Tulia kuingia ndani ya ukumbi wa bunge, wabunge wa upinzani walianza kuvaa karatasi na plasta kwenye midomo yao na kisha kutoka nje. Nje ya ukumbi wa bunge, TV1 Habari imeshuhudia wabunge hao wa upinzani wakitoka huku wakiwa wameziba midomo yao. Aidha, akizungumza kwa niaba ya wabunge wa upinzani, mbunge wa jimbo la Vunjo James Mbatia anadai kuwa wataendelea na msimamo wao ili kulinda maslahi ya Watanzania.
Hii ni ishara ya kuonyesha hasira zetu, ni ishara ya kuonyesha hatutakubali, ni ishara ya kuonyesha kwamba wakituzima midomo humu ndani, nje kwa Watanzania hawatatuzima midomo.
Awali wakichangia bajeti hiyo, waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo pamoja na naibu waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage wanasema bajeti hiyo inalenga kukuza uzalishaji na kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda.
Tunajenga uchumi wa viwanda, viwanda vyangu vya nguo ambavyo vinazalisha 40% viende kwenye 100%.
Waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akajibu hoja mbalimbali za wabunge walizozitoa wakati wakichangia bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2016-2017 na kisha kupitishwa rasmi kwa bajeti kuu ya serikali.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye ni mbunge wa Ruangwa, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe kiinua mgongo chako kitakatwa kodi.
Kupitishwa kwa bajeti ya serikali ni mwanzo mzuri katika kuanza utekelezaji wa bajeti mpya ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016-2017, huku bajeti hiyo ikitarajiwa kuanza utekelezaji mapema Julai mwaka huu. Ripoti ya Michael Msilo, TV1 Habari, Dodoma.
Kwingineko mtazamaji, zoezi la kuwatoa wadaiwa sugu katika nyumba za serikali zilizopo eneo la Mkuyuni Relini wilayani Nyamagana mkoani Mwanza limesitishwa mara baada ya mdaiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Fabian Jumapili kuanzisha vurugu kwa kuwapiga maafisa wa kampuni ya Action Mart walioingia mkataba na serikali kwa ajili ya ukusanyaji wa madeni wakati wakitoa vyombo kwa mdaiwa huyo.
Ni miezi mitatu sasa toka kutolewa kwa notice kwa wadaiwa sugu wa nyumba hizi zinazomilikiwa na wakala wa majengo wa serikali TBA zilizopo katika eneo hili la Mkuyuni mkoani Mwanza. Mara baada ya kampuni ya Yono Auction Mart kuwasili katika eneo hili na kuanza kutekeleza agizo la serikali la kuondoa wadaiwa sugu, walianzia nyumbani kwa Fabian Jumapili ambaye ni askari wa jeshi la polisi mkoani Mwanza. Alifika nyumbani kwake akiwa na gari la jeshi hilo na kuanza kuwapiga vichwa maafisa waliokuwa wakiendesha zoezi hilo.
Hey. Mbona nahamisha hapo bila hata notes mimi sijapewa.
Hapa mdaiwa huyo anadai kutopewa taarifa yoyote na hajaridhika na uamuzi huo.
Huwezi kuja tu unafika tu unamaliza mtu. Hujamjulisha mtu, hujamwambia juzi nimelipa 600,000. Unakuja unamnani mtu ba, unamvunjia nyumba, vitu vyangu vimepotea.
Sasa maana yake nini sasa?
Abariki Mhina ni afisa wa Yono Auction Mart ambaye alifanyiwa vurugu katika zoezi hilo. Hapa anaelezea hatua za awali walizopitia kabla ya kufikia uamuzi huu wa kutoa vyombo nje.
Kwa sababu notice nilimletea mimi nyumbani kwake, na siku hiyo nilimkuta na mke wake, na majibu yote aliyonijibu mimi ushahidi ninao, baada ya kuwa nimemletea notice. Na kwa kuwa nilimletea notice na akagoma, tuliweza kurekodi kwa mujibu wa taratibu ambazo tunazitumia. Mtu akikataa kusaini notice, tunajua taratibu tunazozifanya kuonesha ile notice kwa nini amegoma na amesema nini baada ya kuwa ile notice amegoma.
Je, majirani wa mdaiwa huyo wanazungumziaje tukio hilo?
Kwa nini wasimfuate kule kazini kwake wakajua kabisa kwamba anakosa, wakamwandikia hata barua mbele ya mkubwa wake?
Hadaiwi, kwa nini afanyiwe mambo ya hivyo ya unyanyasaji? Kwa nini wamtolee vyombo vyake nje na ambapo anadai adaiwi? Mimi mwenyewe nimeumia, roho imeniuma sana.
Mhendi Makonyo ni kaimu meneja wa wakala wa majengo ya serikali TBA mkoani Mwanza. Anaelezea hatua zitakazochukuliwa mara baada ya mdaiwa huyo kukaidi agizo la serikali na kuanzisha fujo zilizopelekea kusitishwa kwa zoezi hilo.
Kiongozi ni mtumishi, yuko chini ya RPC. Kwa hiyo tutamwandikia RPC barua pamoja na barua ya kopi ya notes ya Yono iliyokuja kwako, ambao leo unaikana kwamba kuikuta mlangoni wala kuipokea. Baada ya pale RPC ndiye atajua nini cha kufanya baada ya pale, kwa sababu yeye ndo bosi wako.
Zoezi hili la kuondoa wadaiwa sugu katika nyumba za wakala wa majengo wa serikali mkoani Mwanza linalofanywa na Yono Auction Mart ni endelevu mpaka pale wadaiwa watakapoisha.
RPC wanaenda
Ripoti ya Husna Mlanzi, TV1 Habari, Mwanza.
Naam, ikiwa leo ni siku ya kwanza kwa wanaotumia usafiri wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam kutumia mfumo wa kadi maalum wa kulipa nauli ya mabasi hayo, wananchi wamelalamikia juu ya utaratibu huo kuwa mbovu, kwani wanadai kuwa kadi hizo ni chache na wengineo kukosa huduma hiyo.
Ni mmoja kati ya abiria aliyofika katika kituo cha feri kwa kupatiwa huduma ya matumizi ya kadi ya mabasi ya mwendo kasi ambazo zilitangazwa rasmi kuanza leo kutumiwa. Watumiaji wa mabasi hayo wanasema kuna changamoto katika upatikanaji wa kadi hizo kuwa chache na wengineo kukosa huduma hiyo.
Mpaka sasa hivi bado hatujapata. Wengi wao walioko hapa wengi wanahitaji kadi. Tatizo lilokuja, wao wanadai kwamba zimeletwa kadi 150 na zimeshakwisha.
Taratibu wenyewe sisi sijaelewa. Kuja hapa na nimepewa hizi kadi, nimenunua, nimetoa hela, nimepewa hii.
Kadi bado sijapata na ni kitu ambacho nilikuwa nikikisubiria kwa muda mrefu kidogo.
Wamesema zimeisha, turudi baadaye. Sasa si ndio kama hivyo unakuwa umeboreka, yani usumbufu.
TV1 Habari ikazungumza na wahusika katika kituo hicho na hapa wanakiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Kadi zililetwa nyingi, upokeaji wa kadi yani kwa abiria ulikuwa mkubwa, kwa hiyo kadi zikawa zimeisha, lakini ndo wamefuata zingine zinaendelea kutumika, zitaendelea kutumika, zitakuja watu watatumia.
Lakini je, kuanza kwa matumizi hayo ya kadi kunaweza kutatua baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika vituo hivyo?
Inatusaidia sana, kadi zinatusaidia kwa sababu mtu atakapo anatoa 5,000 au anatoa 10,000 unamrudishia 5,000 na kadi, inakuwa imeturahisishia kazi pia.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa kadi hizo zinapatikana kwa shilingi 5,000 katika vituo vikuu kama Feri, Moroko, Kariakoo Gerezani na Kimara Mwisho. Yusra Haji, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Mbali na hayo, mtazamaji, watoto waishio mkoani Tanga katika kitongoji cha Ngombeni B wilayani Muheza wameiomba serikali iwasaidie kuwapa elimu wazazi wao pamoja na walezi juu ya umuhimu wa malezi bora ya watoto ili kuwajengea misingi bora wa maisha na sio kuwatelekeza na kuwasababishia ugumu wa maisha.
Ni ukweli usiopingika kuwa fahari wawili wagombanao ziumiazo nyasi. Mtoto Gerard amejikuta katika dimbwi la sitofahamu baada ya wazazi wake kutengana mwaka 2013 akiwa kidato cha kwanza na kulazimika kuchukua jukumu la kulea familia yake. Yawezekana hii si mara ya kwanza kwa changamoto ya wazazi kukimbia watoto kujitokeza nchini.
Akizungumza na TV1 Habari, mtoto huyu mwenye umri wa miaka 18 anasema kadri siku zinavyosonga ndivyo maisha yao yanavyozidi kuwa magumu na ua la matumaini kunyauka, huku ndoto zake za kuwa daktari baada ya kumaliza safari ya masomo kufifia kutokana na kuelemewa na jukumu la malezi ya familia.
Baba ameondoka nyumbani, ameenda kutafuta vibarua kwa ajili ya kutupatia riziki sisi watoto. Kwa hiyo nipo mimi peke yangu na wadogo zangu watatu nyumbani. Tunaishi mazingira magumu sana. Hali yangu sasa hivi ni mbaya, naporomoka kitaaluma kwa sababu ya majukumu mengi nyumbani, nashindwa kupata muda mzuri wa kujisomea.
Pole pole, usilie.
Robert Chibada na Ibrahimu Mkwizu, mwenyekiti wa kamati ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wanazungumzia tatizo hili.
Sasa watoto wameachwa wanahangaika kweli, watoto hawana msaada. Ni kakao anasoma form 2, form 4, anahangaika huku na huku.
Athari inatokea katika kumtelekeza mtoto. Kwanza atakuwa ni mtoto wa mitaani, kama ni wa kike atapata mimba za utotoni, hatimaye kwamba maisha yake atakuwa yako hatarini.
Ni zipi juhudi za serikali katika juhudi ya kuokoa? Huyu hapa mwenyekiti wa kijiji cha Ngomeni B anabainisha mikakati aliyoiweka kuhakikisha wazazi wa watoto hao wanapatikana.
Kubwa ni kuwatafuta hawa wazazi kwanza, vinginevyo kama tutashindwa kuwapata, basi tutaitangazia jamii pamoja na asasi mbalimbali ambazo zinaweza kuleta msaada au kutusaidia kutuokolea hawa vijana.
Hata hivyo, wadau wa masuala ya watoto wanasema kuwa wazazi wazingatie maslahi ya watoto wao kabla ya kufanya maamuzi ya kukimbia nyumba bila kuacha huduma yoyote. Ripoti ya Zawadi Kika, TV1 Habari, Tanga.
Na vijana wametakiwa kujenga utamaduni wa kusoma vitabu vinavyohusu maadili na uzalendo kwa taifa ili kujenga hali ya uwajibikaji utakaoleta maendeleo hapa nchini. Hayo yamesemwa wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Majipu ya Nchi Yetu jijini Dar es Salaam.
Vijana wengi hapa nchini hawakujengewa msingi wa kupenda kusoma vitabu vya kujiongezea maarifa, achana na vile ambavyo wanavisoma darasani, kwani hata wakiwa kwenye mitandao ya kijamii wanadaiwa kuvutiwa zaidi na mada zisizo na tija kwa taifa. Kwa kuliona hilo, wachambuzi na waandishi wa vitabu wanasema usomaji vitabu ni njia mbadala ya kujiongezea maarifa ya uzalendo na maadili, na hasa katika kuongeza uwajibikaji katika jamii ya Watanzania.
Kuona ana mawazo gani kuhusu pengo kati ya walionacho na wasionacho. Maisha tuliyokuwa nayo sehemu kubwa yalikuwa siyo ya halisia. Pengo kati ya walionacho na wasionacho imekuwa kubwa, na hii inafanya jamii inakuwa katika haishi kwa kuheshimiana.
Kuchochea na kuwahamasisha vijana wawe na utamaduni wa kujisomea vitabu mbalimbali vya maarifa, wawe na utamaduni vile vile wa kuandika, lakini kubwa zaidi wawe na utamaduni wa kujadili maudhui yaliyoandikwa kwenye vitabu hivyo.
Kwa upande wa vijana, wanasema Tanzania inakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinategemea utatuzi wa vijana kuwajibika badala ya kulalamika bila kuchukua hatua.
Matatizo haya ambayo yapo katika taifa letu, ambayo ni majipu ya nchi yetu, yamesababishwa au yametokana na mwendelezo wa muda mrefu wa watu kukaa kimya na kutoonyesha nini tatizo.
Vijana wa Tanzania kwa ujumla wanasoma vitabu, sababu hii kampeni ni kampeni ya vitabu na midahalo. Tutakwenda kwenye majadiliano, lakini reference zetu tutarudi kwenye vitabu.
Maarifa, stadi na mbinu za maisha zinaweza kupatikana kupitia usomaji vitabu vyenye maudhui mbalimbali na kujenga misingi ya uwajibikaji katika jamii. Gervas Charles Mwatebela, TV1 Habari, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji inakamilisha habari za kitaifa. Na sasa ni wasaa wa habari za Afrika. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR linasema kuwa idadi ya watu ambao wameondolewa makwao kwa sababu ya mizozo imepanda maradufu. Wanasema zaidi ya nusu ya wakimbizi wote wanatoka nchini Syria, Afghanistan na Somalia. Wakati huo huo, takriban watu milioni 1 waliokimbia mapigano katika Jamhuri ya Afrika ya Kati bado hawana matumaini ya kurejea makwao. Wengi wao wanaishi nje ya nchi, huku wengine waliopo nchini wakiishi kwenye makambi ya wakimbizi ambayo yapo kilomita kadhaa kutoka majumbani mwao.
Ni watoto katika kambi hii ya wakimbizi wakicheza huku wakiwa hawana hili wala lile. Unaweza dhani hawakukimbia makwao, kwani hapa wana matumaini makubwa juu ya mipango yao ya baadaye. Sophie Mariette anaishi katika kambi ya wakimbizi ya Makasa. Anasema angependa kwenda nyumbani kwani hapa kuna usumbufu pamoja na shida ya elimu kwa watoto na wanapata wakati mgumu wa masomo. Hata hivyo, katika kambi hii kuna hadi familia 10 kwenye hema moja na kwenye chumba kimoja wanaishi takriban watu 12, hali inayoleta msongamano. Wawakilishi wa mashirika ya wakimbizi wanasema kumekuwa na hali ya mabadiliko katika hali ya kisiasa nchini humo, jambo ambalo linaleta matumaini ya hali ya utulivu. Lakini bado uangalizi unahitajika kwenye makambi ya wakimbizi yenye idadi kubwa ya wakimbizi kama hii, ambapo mpaka sasa kuna idadi ya watu 418,000 ambapo wamegawanyika katika maeneo 106. Hivyo kumekuwa na upungufu wa mahitaji muhimu katika makambi hayo.
Na maafisa watano wa polisi wa Kenya wameuawa mapema leo mjini Mandera katika shambulizi lililotekelezwa na wapiganaji wa kundi la wanamgambo la Al-Shabaab kutoka Somalia. Wapiganaji hao walifanya shambulizi la kuvizia dhidi ya msafara wa magari ya polisi uliokuwa ukielekea Elwaki wakitumia guruneti. Maafisa hao watano waliangamia papo hapo huku gari waliokuwa wakisafiria likiharibiwa kabisa. Wakati huo huo, mtazamaji, tunaambiwa huko Algeria mamlaka imefunga mitandao ya kijamii kwa muda. Hebu sikiliza hii.
Algeria imefunga kwa muda mitandao ya kijamii kote nchini katika jitihada za kuzuia wizi wa mitihani ya shule za sekondari. Karibu nusu ya wanafunzi walilazimishwa kurudia mtihani huo kuanzia jana Jumapili baada ya mtihani wa kwanza kukumbwa na udanganyifu kwa njia ya mtandao. Wanafunzi wengi walifanikiwa kupata maswali kwa njia ya mtandao wa Facebook na mitandao mingine kabla ya kufanyika kwa mtihani huo. Hatua ya kufunga mitandao ya kijamii ililenga kuwalinda wanafunzi kutokana na kuchapishwa kwa maswali yasiyo sahihi kupitia mitandao hiyo.
Na kwa upande wa habari za kimataifa, watu 6 wameuawa na 50 kujeruhiwa katika vurugu zilizozuka kati ya walimu waliokuwa wameandamana na polisi. Wengi waliojeruhiwa ni maafisa wa polisi.
Tukio hili limetokea katika jimbo la Oaxaca ambako viongozi wa juu wa chama cha walimu walikamatwa juma lililopita kwa tuhuma za kuhusika na rushwa. Wanachama wa chama cha walimu CNTE ambao wana historia kuwa wanaharakati wenye misimamo mkali wamekuwa wakifunga barabara kusini mwa Mexico tangu viongozi wa chama hicho walipokamatwa juma lililopita. Mamlaka nchini humo zimesema polisi walikuwa wanajaribu kuweka hali sawa katika barabara eneo hilo ambapo mtu asiyefahamika alianza kufyatua risasi pande zote kwa lengo la kuzua machafuko na vurugu. Mamlaka ya Taifa ya Usalama imesema polisi waliohusika kwenye operesheni hiyo karibu na mji wa Nochistlán wamejeruhiwa kwa sababu hawakuwa na silaha ya aina yoyote ile.
Na mshambuliaji wa kujitoa muhanga amewaua watu 14 na kujeruhi watu 8 baada ya kulipua basi dogo lililokuwa limebeba walinzi huko Kabul.
Walioathirika na shambulio hilo ni watu wa Nepal ambao walikuwa wakielekea kwenye ubalozi wa Canada ambako hufanya kazi ya kulinda usalama. Mshambuliaji huyo wa kujitoa muhanga alikuwa akitembea kwa miguu akisubiri basi hilo lililokuwa linatoka kwenye ofisi ya ulinzi huko mashariki mwa Kabul. Shambulizi hilo limedaiwa kufanywa na Taliban ambao wamekuwa wakitekeleza mauaji dhidi ya serikali ya Kabul tangu walipotolewa madarakani kwa kuvamiwa na Wamarekani mwaka 2001. Msemaji wa Taliban amesema hilo ni shambulio la kwanza katika mji huo tangu kuanza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan wiki mbili zilizopita. Shambulio la mwisho katika mji wa Afghanistan lilitokea tarehe 19 mwezi Aprili ambapo watu 64 waliuawa na watu 340 kujeruhiwa.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Punde tutarejea kwa taarifa zaidi, endelea kuwa nasi.